Hivi sasa basi tunakuja moja kwa moja kwa mtaalamu ambaye yeye ameweka hapa mfano wa namna ambavyo wanahifadhi nafaka hizi au chakula ambacho wanakipokea kutoka kwa wakulima ambao wanaiuzia NFRA. Hebu tuelezee taratibu ambazo mnazitumia katika kuhifadhi na kununua chakula kutoka kwa wakulima.
Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula kwa sasa inanunua mazao ya chakula ambayo ni mahindi, mtama na mpunga, lakini pia tunanunua mbaazi na dengu kama mazao ya biashara. Na katika utekelezaji wa majukumu yetu tunanunua nafaka ambazo zimekizi ubora kama unavyoona hapo mbele. Mahindi yanatakiwa yawe masafi kama yanavyoonekana, mtama uwe msafi, mbaazi iwe safi, dengu iwe safi, mtama uwe safi. Hatununui nafaka ambazo zimekuwa haijasafishwa vizuri kama hivi unavyoiona kwenye hii chupa. Kuna nafaka ambazo zimebunguliwa na visumbufu, kuna nafaka zimebadilika rangi, nyingine zinakuwa na rangi tofauti na hazijapepetwa zingine. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu kwenye maonyesho haya, kabla ya kutuletea nafaka zao kuja kutuuzia, wahakikishe wamesafisha na imefikia viwango vya ubora kama unavyoviona hapo mbele yetu. Ikumbuke kwamba NFRA inafanya kazi ya kununua na kuhifadhi akiba ya chakula cha taifa, lakini pia inazungusha akiba ya chakula kwa maana ya kwamba inauza pale ambapo haijatokea dharura nchini kutoa chakula cha msaada. Kile chakula ambacho kishafikia miaka 3 tunakiingiza sokoni ili tupate fedha ya kununua nafaka nyingine. Kwa hiyo tunapouza tunahakikisha nafaka ambazo tunauza iko kwenye ubora kama tulivyokinunua. Kwa hiyo wateja wetu watarajie kwamba nafaka ambazo zinauzwa na NFRA zote ziko kwenye ubora kama hivi unavyoiona hapa mbele.
Ukitizama mbele yangu hapa utaona kuna mfanano wa vienge vya kisasa kabisa ambavyo vinatumiwa na NFRA. Wamekuja na mfanano huu kwa yule mkulima ambaye atapita hapa aweze kujua basi namna gani NFRA wanafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu kuhakikisha kwamba chakula cha taifa ambacho kinahifadhiwa kinakuwa ni safi na salama pindi kitakapohitajika kutumika. Na yuko mtaalamu hapa ambaye yeye sasa anaenda kufafanua hatua moja baada ya nyingine namna ambavyo wanahakikisha ubora na usafi na kuhifadhi chakula ambacho kinakuja kutumika na taifa.
Kama tulivyoona katika historia ya uhifadhi, tuliona tuna vienge vya asili, na hapa mbele yenu mnaweza kuona vienge vya kisasa au masilos. Tukiwa kama NFRA tunazidi kuexpand storage yetu ya uhifadhi, na kama unavyoweza kuona mfumo wetu huu wa kisasa unaweza kutusaidia kuweza kustore kwa kiasi kikubwa na kwa kutumia space chache. Tofauti na zile warehouse, tunaona kwamba zinaweza, kwa mfano unachukua labda warehouse ya tani 10,000, inachukua nafasi kubwa na inaweza kuhifadhi tani 10,000. Lakini kama tunavyoweza kuona mfumo wetu, kama hapa hii model yetu inavyoonyesha, hii inaweza kuhifadhi tani 20,000. Kwa hiyo tunaona tunachukua nafasi chache, lakini tunaweza kuhifadhi kwa kiwango kikubwa. Lakini pia storage yetu, hii mfumo wetu wa kisasa wa hifadhi unaweza kutusaidia. Kama tunavyoweza kuona warehouse tunaweza kustore kwa miaka 3, lakini ndani ya miaka 5 mpaka 7 tunaweza kuhifadhi mahindi. Lakini pia huu mfumo wetu unatusaidia katika kuhifadhi nafaka. Tunaweza kuona kule kwenye warehouse au magodown, baada ya ile miaka 3 ile virutubisho, ile value yake inashuka. Lakini katika mfumo wetu wa kisasa wa masailo tunaona ile nutrition value yake inakuwa ime maintain pale pale kama utaweza kuhifadhi ndani ya hiyo miaka 5 au miaka 7. Lakini pia katika mfumo wetu wa kisasa unatupa advantage nyingine, ikiwa mtu anahitaji kuongeza, tunaweza tuka expand tukaweka mfumo mwingine wa kusaga hapa hapa. Kwa hiyo tunaweza tuka store na hapo hapo tukachukua ile storage yetu tukaweza ku expand tukaweka mfumo wa kusaga nafaka na tukaweza kusaga nafaka hizo. Na pia mfumo wetu unaweza kuturahisishia kufanya kazi kwa muda mfupi na kazi kubwa. Na mfumo wetu huu pia unaweza kutusaidia kama tunavyoweza kuona hapa kuna cleaner. Tunajua wakati tunapovuna nafaka zetu zinakuwa na uchafu, kwa hiyo tunaweza kuchukua muda mchache kuweza kusafisha na kwa tonnage nyingi za nafaka. Lakini pia tunaweza kuona kuna dryer katika mfumo wetu. Wakati fulani wakulima wanavuna shambani mazao yanakuwa hayajakauka vizuri, na tunajua kwamba ukihifadhi nafaka ambayo haijakauka vizuri kuna madhara. Tunaweza kupata unyevu, nafaka kuoza na hata tukasababisha sumukuvu. Kwa hiyo tuna vifaa maalum ambavyo tunavitumia kupima moisture meter, kuangalia moisture ya grain ikoje. Kwa hiyo tunavyoona kwamba bado kuna unyevu, basi tunatumia dryer yetu kukausha nafaka hizo. Na pia mwananchi anaweza kunufaika kwenye mfumo wetu. Tunatoa huduma ya kusafisha nafaka hizo, lakini pia tunatoa huduma ya kukausha.